KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu mpendwa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo ndio anakumbuka. Ehe, yule bi mkubwa kule Kizimkazi ndo aliweza kuzaliwa tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo. Kwa hiyo uwepo wenu ni heshima kubwa sana kwamba tunaendelea kuenzi na kushukuru Mungu kwamba tulimpata mwanamke thabiti kabisa ambaye anaendelea kuongoza nchi yetu kwa umakini mkubwa. Lengo ni kuenzi yeye. Mheshimiwa Rais aliamua siku yake kuisherehekea kwa namna ya kutunza mazingira. Amekuwa ni muumini wa mazingira toka akiwa makamu wa rais. Ameweza kutoa mahubiri mengi ambayo sasa hivi yanaishi kama taifa, lakini pia hata nje ya nchi yetu. Utunzaji wa mazingira sasa hivi kila mahali unaongewa kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yametuletea athari nyingi, lakini tumeona tukumbushane sasa tuweze kulinda mazingira yetu. Kwa hiyo yeye akasema mimi siku yangu ya kuzaliwa anapenda kuona kijani kinatawala nchini kwetu. Imekuwa ni mazoea, misitu yetu inakatwa sana kwa shughuli za kibinadamu, kwa shughuli mbalimbali. Wakulima wa tumbaku huko wanakata sana miti kwa ajili ya shughuli zao, lakini vile vile matumizi ya majumbani, mnafahamu tumekuwa tukitumia sana kuni na mkaa. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais amekuwa tena ndio muumini wa kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi ili tuweze kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Kwa hiyo yeye amekuwa anaendelea kutunza mazingira. Anavyosisitiza nishati safi, maana yake mazingira yataendelea kuboreka kwa sababu ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa pia unapungua. Kwa hiyo tunafanya hii ni kama tu ishara, lakini tunatakiwa tuendelee kupanda miti mahala pote, hata sisi majumbani kwetu, watumishi wenzangu, kila mmoja akapande pale nyumbani, kidogo tupigie picha tukuone umepanda limao, umepanda chungwa, umepanda ndimu, umepanda tunda lolote pale nyumbani, ili pia tuipeleke hiyo kacha kwa familia zetu, watoto wetu wanavyokuwa wajue kwamba tunapaswa kuendelea kupanda miti maeneo yetu yote ya makazi, lakini ofisini, maeneo mbalimbali, tuwe wadau wa kuona kwamba tunaunga hizi jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na sisi tukaona basi tuwakaribishe nyinyi wazee kwenye kundi maalum lile, nyinyi ndio mnakuwa mabalozi wetu. Kwa hiyo hapa sasa tutapanda tu hiyo miti, lakini lengo ni kuona kwamba kijani ya Tanzania mpaka kwenye eneo letu la wizara hili tunahitaji kuona Mzee Jingu hapa hata tukistaafu vijana wetu watakaoendelea kutumia mazingira haya watakuta miti imeshanyanyuka, imekuwa mikubwa, hali ya hewa itapoa kidogo hata kama kuna joto, lakini upandaji huu wa miti si faida yetu sisi tu tunaopanda leo, lakini hata kesho wale ambao wataendelea kuwepo wataendelea kufahamu tuliweza kuenzi hizi jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Afya njema na tunaendelea kumwomba ampe afya na nguvu ili aweze kuendelea kuitumikia Tanzania, kututumikia Watanzania vizuri kabisa. Tunawashukuru na pia na waheshimiwa wazee wetu, shikamoni sana. Kwa kweli tunathamini sana sana uwepo wenu kwa ajili ya kufanya kazi hii ambayo tunaenda kuifanya.
Ndi jina Ndilanza Ndilito, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri Wazee Mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa nina furaha tele moyoni mwangu. Leo ni siku ambayo Watanzania wenye nia njema na Tanzania tunasherekea kuzaliwa kwa kipenzi chetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapanda miti kumwenzi kwa sababu yeye ndiyo champion wa kwanza. Mama, asante sana kwa kuiendeleza Tanzania, unainunulia nguo mpya Tanzania. Lakini tuombe pale wanapoharibu mazingira sheria zitumike. Asante sana.
Salimu Nyambu, makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dodoma. Binafsi napenda kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ameturudishia mama yetu kwa awamu ya pili. Kwanza mama alianzisha habari ya kupanda miti muda mrefu.
Kwa sasa tunasema Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nuru, ampe nguvu ili zoezi la upandaji miti Tanzania lisiwe la lele mama. Na halionyeshi kwamba ni lele mama. Kwa kweli watu wamejikubali na wanapanda sana miti. Hata huko kwetu vijijini watu wanapanda sana miti. Ni kwa sababu tu hatuna yule upeo wa kuona pale pale, lakini mimi binafsi nakiri natoka vijijini kabisa, wanapanda sana miti.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.